Mtazamaji, taarifa zetu leo zimeanza kwa gubaya. Ni taarifa za kuhuzunisha ambako kwingineko sehemu ya Narok mtu mwingine ama mtu mmoja pia aliaga dunia huku wengine wakiuguza majeraha katika hospitali kuu ya Narok baada ya wakazi wa eneo hilo kukaidi amri na kuandamana hadi katika afisi ya gavana Samuel Tunai. Ni maandamano ambayo yalitibuka baada ya mvutano wa maafisa wa polisi na wakazi kutoka sehemu mbili kujiri. Haya yalijiri siku moja tu baada ya waziri wa ulinzi Joseph Nkaissery kupiga marufuku maandamano na mijumuiko ya aina yoyote ya mikutano katika kaunti hiyo. Mwanahabari Hussein Mohammed amekita kambi sehemu ya Narok na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Walitumia njia zote kuweza kufika katika mji wa Narok, mji ambao mapema asubuhi ya leo ulikuwa umefurika kufuatia maandamano ambayo yalikuwa yamepangwa.
Kasi yetu ya leo ni kasi ya amani. Sisi hatutaki kitu naitwa furugu. Tunapeleka petition kupelekea gavana yetu. Mambo ingine watu wanasema ati furugu ama nini, tuna hakika watu yetu wataweka amani, ama mnasemaje? Basi mambo yetu ni hiyo.
Wakiongozwa na seneta wa kaunti hii ya Narok Stephen Ole Ntutu, mamia ya wakazi wa mji huu waliandamana kwa pamoja kuelekea katika afisi za kaunti ili kumkabidhi gavana wa eneo hili Samuel Ole Tunai mswada maalum. Taswira hii ndio iliyoshuhudiwa katikati mwa mji huu, halaiki ya watu wakielekea kwa pamoja afisini kwa gavana. Mkononi walikuwa na sanduku ambao lilikuwa na mswada maalum ambao walitaka kumpa gavana, wakisema ubadhirifu wa pesa na kutowajibika afisini kwa gavana ndio umewapatia mvuto wa kutaka kumng'atua. Lakini baada ya muda hali ikabadilika.
Hii ni watu ya Kenya. Napigwa risasi kama mbua, kama mnyama. Napiga risasi watu ya Kenya. Na ni askari yetu ya Kenya.
Milio ya vitoa machozi na hata risasi ilisikika, huku pande zote zikionekana kutorudi nyuma. Walifika tayari kuwasilisha mswada kwa gavana wa kaunti hii ya Narok, lakini mswada wenyewe na hata mmoja wao kuaga dunia. Katika hospitali kuu ya Narok, biwi la simanzi lilitanda kufuatia kifo cha mpendwa wao, wakazi hao wakitaka mwafaka wa haraka.
Hiyo haitatulete pamoja katika kaunti ya Narok. Tunataka serikali wajue ya kwamba who has used a live bullet and to kill an innocent man who wanted to do democracy way, to demonstrate peacefully. Hiyo ni jambo ambalo tunasema tunaikashifu.
Those individual police ambayo walipiga hawa vijana risasi, na tujue kama bado sheria iko juu yao ama sheria iko chini ya kila mtu. Where is the president of this republic? And as a president, tulikuja kwako ukatupokea, na kuna mambo ambayo ulituahidi. Wapi ahadi yako?
Hata hivyo, baada ya vurugu hiyo, tuliarifiwa kuwa walimpa katibu mkuu wa kaunti hiyo mswada huo na pia kusitisha mgomo huo kwa muda wa siku 21. Hussein Mohammed, KTN leo katika kaunti ya Narok.